Naam, kwingineko, tangu vifo vya samaki hapa Ziwa Victoria katika huu ufuo wa Dunga, kaunti ya Kisumu, miezi iliyopita kumekuwa na upungufu mkubwa wa samaki. Hali kadhalika viwango vya samaki wanaonunuliwa vimepungua kwa kiasi kikubwa. Wakazi hao wanahofu huenda wakakosa njia ya kujimudu maishani. Mwanahabari wetu Doreen Magak alijiunga na wanabiashara wa samaki hao na kutuandalia makala yafuatayo.
Naam, ni takriban wiki 3 baada ya samaki kukufa Victoria. Sasa wanabiashara wa kuuza samaki wanalalamika kuwa hakuna biashara.
Hii maneno ya samaki ambayo ilikufa kwa bahari kwa cages yetu imetuletea shida sana. Kuanzia siku hiyo hadi wa leo hatujawahi uza kwa njia mzuri, juu samaki ilikufa tu siku moja tu, lakini kwa hayo siku yote hadi wa sasa samaki hazijakufa. Lakini sasa wateja wetu wanaogopa, hata tukitengeneza samaki tuwapelekee, wanafikiria tu tunawatengenezea zile samaki ambazo zilikufa. Lakini samaki yenye tunauza ni samaki safi, samaki fresh ya kutoka baharini.
Sasa imefanya biashara na soko ikaharibika sana, hatuoni mazuri. So on our side tunasema customers, msiogope, tuko na samaki fresh. Kama mnakuja mkuje tu kama mmejua tuko na samaki nzuri, sio ile yenye ilikufa.
Kwa kusema ukweli, ningeweza kuchukua samaki kiwango ya kilo 100 kwa siku, lakini kwa saa hii hata kuuza kilo 20 ni shida, juu wateja bado wanahofia tu samaki zetu si safi, lakini samaki ilikufa tu siku moja tu.
Tunaweza uza hata na tunaweza pata 15,000, 15,000, lakini saa hii unaweza uza lakini unatoka na 12 ama 9.
Hivyo ndivyo mambo iko hapa ufuo ya Dunga. Sasa kazi kwako kama wewe ni mteja. Doreen Magak, NTV Mashinani, Kisumu.